Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nzuri inasema hivi kwamba ukiwa na haya mambo matano, hakika hakuna mtu yeyote duniani atahitaji awe karibu na wewe. Awe ni mwanamke hatohitaji kabisa kuwa na wewe. Awe ni mwanaume hatohitaji kabisa. Awe ni rafiki, awe ni ndugu, jamaa, marafiki, wote hawatohitaji kuwa upande wako. Unashangaa kwamba kila siku unapambana either uwavutie watu, uvute mpenzi kwenye maisha yako, uishi maisha ya furaha, ya kibali, muda mwingine ya kuwa maarufu na kupendwa hapa duniani. Lakini kwa nini wewe umekuwa ni mtu unachukiwa na kila mtu? Unaingia kwenye mahusiano unashangaa sasa umechukua, unataka kuoa yule mpenzi wako, oh, mara ameshachukuliwa, mara ameshakuacha, mara umeshakimbiwa, au ndugu wanazidi kutenga, jamaa wanazidi kutenga, mazingira yanazidi kuwa magumu. Ni sehemu ya kazi, mambo hayaeleweki. Unaanza kujiuliza, oh, hivi huu ni mkosi gani? Ni mkosi wenye pasenti ngapi kwenye charging system? Ni tatizo lenye ukubwa gani? Lakini kumbe ni mambo rahisi na ni madogo sana, ila yalibeba kichwa yakaanza kutesa. Sasa leo nataka anza kuacha haya mambo matano. Ukiyaacha kwenye maisha yako, nakupa uhakika utapendwa, utamvutia kila mtu na maisha yako yatazidi kuwa ya thamani. Kitu cha kwanza, inawezekana wewe sio mwelewa. Ni ngumu kuelewa na ni mwepesi kusahau. Watu hapa duniani ambao ni wabishi, wagumu kuelewa. Yaani unakuta kwamba unaambiwa na mpenzi wako kwamba mimi hivi bana sitaki wewe unanifanyia hivi, lakini wewe unajifanya mimi si kidume bana, mimi si jike bana, mimi naamua chochote kile ninachokiona. Lakini nataka nikwambie kwamba usipokuwa na hekima ya kuweza kusikiliza, kuweza kujaji na kuchukua hatua, muda mwingine kumsikiliza mtu, kwa sababu yule anayekuambia ina maana hicho kitu kweli hakipendi, kweli kinamuudhi, kweli hakimpi, hakimbariki. Sasa lakini unalazimisha ukifanya kwenye maisha yake, unategemea nini? Yule mtu hawezi akakuvumilia na atazidi kukuweka mbali zaidi. Lakini kitu cha pili ambacho huenda ndo chanzo kwa nini kila mtu anakimbia kwenye maisha yako, unashangaa unajiona sahihi kila wakati, kwamba kuna issue mna discuss, either ni mfanyabiashara mwenzako au ni mpenzi wako au ni ndugu yako, jamaa, marafiki, lakini wewe kwa kila unachokisimamia, kila kauli unayoitoa, kila falsafa ulionayo kwenye maisha, unaona wewe ndo sahihi, na maana wenzako ni kama tu wapo hapo hawana chochote. Lakini nataka nikwambie kwamba kwa kila kichwa cha mwanadamu hapa duniani kina misimamo yake, kina kauli zake na kina maono yake, na kila kichwa lazima kiheshimike. Ndio ili uweze kudili na kila kichwa, lazima kwanza ukisikilize, jua kimesimamia nini, na hakika uweze kuchukua hatua bila kujikita tu kwake tu sawa au kwako. Lazima ubalance mambo. Ukiwa ni wa hivi basi utafanikiwa, lakini ukiwa tofauti ukaona kwamba wewe tu ndo sahihi, basi nakupa uhakika watu wote watakukimbia, utateseka sana hapa duniani. Lakini cha tatu, unashangaa unapuuza mawazo ya wengine kila wakati, na wewe unahisi mawazo yako ndo sahihi, ndo yenye nguvu, ndo yenye kila kitu, ndo yenye majibu ya kila kitu. Lakini nataka nikwambie kwamba kwa yeyote anayetaka kufanikiwa hapa duniani, lazima ufungue moyo, ufungue fahamu, ufungue akili kwa ajili ya kujifunza. Ukiwa tayari kujifunza, ina maana unatangaza rasmi unataka kuboresha maisha yako. Kumbuka kile ulichokifahamu au unachokifahamu, ndio maana bado uko pale pale, haupigi hatua. Sasa ili uongeze ufahamu na uzidi kukua zaidi, lazima uwe tayari kuwasikiliza watu, kujifunza kwa watu, kuchambua. Sio kila kitu utajifunza, lakini kuchambua kipi sahihi, kipi sio sahihi, kipi bora, kipi sio bora. Na hii itakuwa ni system ya kuzidi kuinua na utafanikiwa sana hapa duniani. Lakini kitu cha nne, kitu cha tano na cha mwisho, kwamba sio mvumilivu na ni mwepesi wa kukata tamaa. Kukata tamaa ni tiketi pekee ya kushindwa. Kukata tamaa ni tiketi pekee ya kuzidi kuwa chini na maskini. Kukata tamaa ni tiketi ya kutofanya jambo la maana hapa duniani. Watu wengi waliofanikiwa, waliofika mbali, wakawa watu bora, wakawa wazuri kwenye mahusiano, kwenye maisha, kwenye biashara, kwenye undugu, kwenye kuwavutia watu, kwenye influence, hata kwenye siasa, ni wale watu ambao wamekuwa tayari kutochoka mapema, kutochoka haraka, kutokata tamaa. Kukata tamaa Kutakufanya ndoto zako zishindwe kuendelea kwa sababu unahisi, oh, nitafanya nini? Itakuwaje? Mbona mimi siwezi? Nguvu zimeshaisha, uwezo sina tena. Lakini nataka nikwambie, unapochoka sasa, hiyo ichukulie kama tiketi ya kuinuka tena, tiketi ya kusonga mbele, na uchungu uamke kwamba yes, lazima niinuke na nifanye jambo fulani. Bila kujisukuma hapa duniani ni ngumu sana kufanya jambo lolote, bila kuwa na nguvu ya ndani inayokuambia wewe usitulie, usilale, usisinzie. Utajisahau. Kumbuka siku zote mwili haufai kitu, lakini roho ilazi. Roho, nafsi yako, sauti yako ya ndani inataka kufanya, lakini mwili unaleta dhaifu. Mimi siwezi, nimechoka. Sasa mwili usikutawale, mwili usikontrol maisha yako, mwili usiongoze maisha yako. Ukiongozwa na mwili basi umepotea. Utaendekeza tamaa, utaendekeza matendo mabaya, zinaa, utaendekeza kuhonga, utaendekeza mapenzi kuliko kazi, utaendekeza kila kitu ambacho kitagharimu maisha yako. Mimi nawapenda sana, nataka muwe na mahusiano mazuri kwanza. Alafu cha pili, mtengeneze system ya kuwa na pesa nyingi hapa duniani. Lakini cha tatu, mtengeneze historia ya kudumu. Msiishi kama vivuli kwamba lazima nifanikiwe, sema lazima nifike mbali, lazima niwe mtu bora na wa thamani hapa duniani. Na bila kuwa na nguvu ya kuamua kuzidi kusonga mbele na kutokata tamaa, basi nakupa uhakika, ukipambana, ukazidi kupambana, ukazidi kupambana, utakuwa mtu bora na utafanikiwa sana hapa duniani. Nawapenda sana. Naitwa Johaness John. See you on the next lesson.